Kiongozi wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ametoa changamoto kwa tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC kufungua sava zilizohifadhi matokeo ya uchaguzi wa mwaka jana iwapo wanatilia shaka ufichuzi uliotolewa hivi majuzi. Mwanaripoti wetu Robert Malala na taarifa zaidi.
Bunge vilevile wamenunua. Tunarudi kwa wananchi. Manake katiba ya Kenya inasema kwa kimombo ati the sovereignty in the Republic of Kenya rests with the people of Kenya. And the people can either exercise it directly or through the elected representatives. Kama elected representatives sasa wamenunuliwa, tunarudi kwa wananchi.
Akiongea mjini Busia, Raila amesema kuwa kama Azimio la Umoja wanaimani kuwa walishinda katika uchaguzi mkuu uliopita, ila tu tume ya IEBC kafanya ukarabati na kutangaza William Ruto, na hivi karibuni huenda akachapisha matokeo kamili ya kura hizo.
Vile whistleblower ametoboa ya kwamba Bwana William Samoei Ruto alipata kura milioni 5,900,000. Baba na mama walipata kura milioni 8,100,000. Unaona vizuri? Unaona vizuri? Kama wanasema hiyo ni uongo, wafungue saba kama wanataka. Wafungue saba. Hajachapisha hizi ma constituencies. Ile ambayo alifanya, ametoa matokeo ya Busia County. Hii Busia County is not an electoral unit. Niambie, toa ile ya constituencies. Ikitoka mtaona kwamba Bwana Ruto alishindwa. Ndio sababu sisi kama Azimio tunasema hatutambui Bwana Ruto kama rais wa Kenya.
Kauli hiyo imeungwa mkono na kinara wa NARC Kenya Martha Karua, ambaye amesema kuwa ili ukweli kujulikana ni sharti IEBC kufungua kituo cha siri cha kura iliyopita, la sivyo watatumia demokrasia kushinikiza Rais Ruto kuondoka madarakani.
Hii ni safari ya kutafuta haki ya mwananchi, haki ya mnyonge. Hii si safari ya baba kujitafutia makuu. Baba anajali maslahi ya mwananchi. Mimi nataka kusema, kuongeza tu ile baba amesema. Katiba yetu inasema mwananchi ndiyo mwenye nguvu. Wakaficha saba. Sasa whistleblower amefichua. Wewe unasema si hivyo, fungua saba, ukweli ujulikane. A time has come when the truth must be known. Na kama Wakenya, we must say enough is enough.
Kwa upande wake, Kalonzo Musyoka wa Wiper ameshtumu baadhi ya wabunge wa Azimio la Umoja ambayo walimtembelea rais katika ikulu ya Nairobi na kutaja hali hiyo kama usaliti kwa wananchi waliowapigia kura.
Umalaya wa kisiasa. Wewe unachaguliwa na tikiti ya ODM, unachaguliwa na tikiti ya Wiper, unachaguliwa na tikiti ya Jubilee, unachaguliwa na tikiti ya Azimio, vyama ambavyo ni wanachama Azimio, unaenda bunge na wewe unaharibu heshima ambayo wananchi wa Kenya walikupatia. Hawa wananchi wako na haki kunyakua mamlaka kutoka kwako. Wangapi anasema watanyakua mamlaka?
Baadhi ya viongozi waliohudhuria mkutano huo ni kinara wa chama cha Roots Party George Wajackoyah, aliyekuwa gavana Kakamega Wycliffe Oparanya, aliyekuwa waziri Eugene Wamalwa, mbunge wa Butula Joseph Oyula miongoni mwa wabunge wengine. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Na wakati huo huo.